Tunafahamu kwamba Diamond yupo kule nchini Marekani na tunafahamu ameenda kwa lengo kabisa la utoaji wa tuzo za BET, lakini amesalia kule kwa lengo kubwa kabisa la kumalizia albamu yake. Ni mwaka ambao anakwenda kuachia album, kwa hiyo ametumia kipindi hiki kumalizia maandalizi ya albamu yake huko nchini Marekani, na tunaona kampani yake kina Alicia Keys, kina Swizz Beatz na wasanii wengine. Kwa hiyo ni mwaka ambao au ni wakati ambao Chibu anautumia vizuri kabisa kumaliza albamu yake kwa ajili ya mashabiki zake. Sasa kama unakumbuka juzi kati hapa kuna peji moja ya Instagram ambayo inaposti saa ambazo wamevaa mastaa, watu wa kawaida, saa za gharama, saa kali, na waliposti picha ya Diamond na picha ya Harmonize wakisema kwamba wamevaa saa fake, na kuna baadhi pia peji za udaku wakachukua zile picha au ile picha ambayo ilikuwa imepostiwa kwenye ile peji wakapost kwenye peji zao na kuanza kusema kwamba Chibu amevaa saa fake, kwa nini ana hela lakini bado msanii mkubwa, lakini anavaa vitu ambavyo pengine ni fake. Ilikuwa ni story ambayo imeenea sana mtandaoni, watu wa kidis hilo, au sio? Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, ameshare baadhi ya video chache na picha ambazo zinamuonyesha akiwa katika duka la kuuza vitu vya thamani kama chain, pete na vitu kama hivyo. Na hapo naona kabisa akiwa anatoa fedha nyingi kabisa, kitita cha pesa ama dola za Kimarekani. Hapo unaona kabisa ni dola 100 100 zimekaa hapo akiwa anatoa na kufanya manunuzi, kununua kama unaona hapo hizo chain, lakini pia unaona hizo pete, bracelet ambazo amevaa kwenye mkono hapo, rangi ya silver zinawaka kweli kweli. Kwa hiyo unaona amechukua nafasi kwenda dukani na kupoteza pesa nyingi kama hizo kwa ajili ya kuvaa na kupendeza. Na unajua amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa vitu vya gharama, chain zenye za gharama kubwa sana, na si yeye, ni mastaa wengi kabisa hata Marekani wakitumia fedha nyingi sana kununua chain, kununua bracelet, meno ya gharama kubwa, pete za gharama kubwa. Ni kawaida kwa mastaa mbalimbali kupoteza fedha nyingi kwa ajili ya vitu kama hivyo ili kupendeza na kuonekana na muonekano mzuri. Kwa hiyo hata Diamond unaona kabisa ameingia dukani hapo akiwa anatoa fedha nyingi kwa lengo la kupendeza kama kawaida yake. Lakini nimeona pia Mama Dangote amezichukua hizi video akaziposti kwenye page yake ya Instagram, alafu tu ameweka tu emoji ya Simba. Pia kama mama amekubali au ameappreciate kile ambacho mwanae amekifanya. Si swala dogo, kwa sababu ili uweze kununua vitu vyenye pesa nyingi kama hii, vitu vya thamani, lazima kidogo uwe mfukoni una pesa za kutosha. Kwa hiyo Diamond naona kabisa ameingia hapo dukani na kuacha mzigo wa maana kwa ajili ya kununua vitu kama hivyo kwa lengo la kupendeza, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa ni fedha ambayo inatumika hapa. Hebu nipitie maoni ya baadhi ya watu kwenye posti ambayo aliposti Mama Dangote, akiposti hizi picha za mtoto wake akiwa dukani kununua chain na vitu kama hivyo. Hapa wengi wamekuja na kuweka emoji za fire, wengine wameweka emoji za simba, unaona kukubali kile ambacho Chibu amekifanya hapa. Huyu mwingine ameandika mama mwanao huyo anawakomesha, alafu kaweka na emoji ya kopa jekundu. Mwingine ameandika simba, huyu amesema Chibu hatari, alafu akaweka emoji za fire na emoji za mikono juu kukubali kile ambacho Chibu anakifanya hapa. Yes, lakini nimeona pia comment ya mtu mwingine ambapo ameandika money, alafu akaweka na emoji ya fire. Huyu amesema toto la Kimanyema mwaka huu watajinyonga. Mwingine ametania hapa akasema simu nipe hata hiyo hela nikale jamani, alafu akacheka. Huyu amesema mnatupa motivation na sisi good, kwa maana hiki ambacho pengine Chibu amekifanya hapa anawamotivate wengine pengine kutafuta pesa kwa juhudi ili siku moja na wao kuja kuvaa vitu vya thamani kama hivi. Huyu ameuliza sio fake hizo. Unaona kama nilivyokuambia kwamba kuna baadhi ya watu juzi walikuwa wakiposti picha ya Chibu kuhusu saa ambayo amevaa na kusema kwamba anavaa saa feki, anavaa vitu feki. Kwa hiyo huyu naye anauliza hizo sio feki. Kwa hiyo utaona kabisa fedha ambazo pengine ameziposti hapo Chibu, lakini pia hata muonekano wa hizi chain unazionaje wewe mwenyewe? Kwa hiyo unaweza ukapata majibu kama ni fake au sio fake. Lakini pia nafikiri pia Mondi ameposti hivi.
Ili watu waone, kwa sababu unaona jinsi ambavyo pengine watu ambao wanamshambulia mtandaoni kwamba anavaa vitu feki. So pengine ameamua kuonyesha kwanza fedha ambazo pengine amezitoa hapa, lakini pia na muone ambavyo amenunua, sio vitu vya masihara. Na wengine pia tunaelewa kwamba wapo ambao wanakuja kwa ajili ya kuponda, sio wote ambao pengine watasifia. Kwa hiyo kuna pia zipo comment ambazo za watu ambazo hawajapenda hiki ambacho kinaendelea hapa. Kwa mfano kuna mmoja ameandika, ndo maana Mungu kamlaani, amekosa tuzo, sifa nyingi sana na ataendelea kukosa tuzo kwa ushamba wake. Wengine wanaona kabisa kwamba hii ni sifa, hakuna haja pengine ya kuposti, au sio? Mwingine ameandika, sasa hivi hata mkifanya kitu cha ukweli mnaonekana maigizo, kwa sababu watu wamesha record ni uongo uongo. Kwa hiyo unaona kabisa ambacho amekiandika huyu, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaona kabisa kile ambacho anakifanya Diamond ni uongo, kwa sababu watu wamesha note kwamba pengine wamekuwa wakiishi maisha ya kudanganya. Kwa hiyo watu kama vile hawaamini hiki ambacho wanakiona hapa. Huyu ameandika ushamba tu, unaona. Kwa hiyo utaona wengi wanaona ni ushamba kwa hiki ambacho amekiposti, lakini wengine wanasema ni anawamotivate kwa ajili ya kutafuta pesa na kumiliki vitu vya thamani kama hii. Huyu ameandika Simba wa mama Dangote, alafu akaweka emoji za moto. Ehe, huyu hapa ameandika Michael Jackson, alafu akamtagi Diamond kwamba anamuita Michael Jackson kwa kile ambacho Busta Rhymes amekizungumza kwamba Diamond ni Michael Jackson wa Afrika. Kwa hiyo utaona kabisa wengi hapa, huyu amesema misifa alafu akacheka. Wengi wamekuja kuweka emoji za fire, kuweka emoji za Simba, wengine wakikubali hiki ambacho amekifanya, lakini pia wapo ambao wanapinga wakisema ni ushamba, kwa nini pengine unaposti vitu kama hivyo. Wengine pia wakisema ni uongo kwa sababu wameshawazoea kwamba wanakuwa wanadanganya. Kwa hiyo ni maoni ya watu tofauti tofauti kwa hiki ambacho Mama Dangote amekiposti hapa. Ni kuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Chibu amekiposti. Unaona kabisa hapo vitu vya thamani, pesa nyingi zimetumika hapo. Una maoni gani? Unaamini ni fake kama ambavyo pengine wengine wanasema, au mtazamo wako wewe umekaaje? Achia maoni yako, lakini kubwa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.